Bana, mambo vipi mwana Simba, mambo vipi Mtanzania mpenda soka ambaye unapenda kujua maendeleo ya soka, vile vile unapenda kufuatilia mambo ya soka. Tarehe 19 mwezi wa 12 mnyama Simba Sports Club atakuwa akichuana na Wydad Casablanca katika mchezo wa marudiano wa CAF Champions League hatua ya makundi. Na kwa sababu ni mchezo ambao tayari ulishachezwa, manake Wydad tayari washacheza na Simba nchini Morocco. Kwa hiyo hii inakuwa mechi ya pili na ya maamuzi, kwa sababu kundi ni gumu. Kwa hiyo ili Simba waweze kuwa na matumaini ya kuweza kufuzu ni lazima washinde. Sasa kwa kulitambua hili, leo hii nakuletea wachezaji watano ambao wachezaji hawa naamini kwa upande wangu watakuwa ni wachezaji hatari zaidi kwa Simba Sports Club, kama tu ikiwa Simba watawachukulia poa au kama Simba hawatofanya namna ya kuweza kuwadhibiti. Lakini kabla sijakutajia au kabla sijaingia ndani kukujuza zaidi kuhusiana na hawa wachezaji watano, nataka nikwambie kitu kimoja. Wajanja wote wanaenda pale NWAKA Hardware Kariakoo, mtaa wa Kipata na Sikukuu, kuweza kupata vifaa mbalimbali vya ujenzi ikiwemo nyundo, misumeno na bidhaa zote za ujenzi. Hilo ni jambo la muhimu sana kwa sababu pale wanauza vifaa vizuri zaidi. Cha kufanya wewe wasiliana naye kwa namba 0655 155 096 halafu ukajipatia vifaa. Lakini vile vile nipende kutoa shukrani zangu kwa wanasimba Pro wote ambao kwa umoja wao waliweza kufanikisha upatikanaji wa media hii. Sasa twende moja kwa moja kwenye mada. Ni wachezaji gani hawa watano ambao wanaweza wakaipa tabu Simba Sports Club kama tu Simba watawachukulia poa? Wa kwanza ni bwana mdogo anaitwa Montassar Lahtimi. Montassar Lahtimi. Huyu bwana mdogo kwanza ana miaka 23. Alafu amesajiliwa akitokea katika klabu ya Trabzonspor, yani manake yupo Wydad kwa mkopo akitokea Trabzonspor ya nchini Uturuki. Bwana mdogo huyu ni kiungo mshambuliaji anayecheza zaidi upande wa kulia, lakini anatumia mguu wa kushoto. Manake ni nini? Unajua mshambuliaji wa kulia akitumia mguu wa kushoto ana uwezo mkubwa sana wa kuingia ndani na kuweza kufanya attempt, na ndio maana ana wastani wa kufanya attempt 1.7. Uwezo wake mkubwa ni nini? Umeelewa? Kwa sababu huyu bwana mdogo nafikiri Morocco wanamjua vizuri. Akiwa na FUS Rabat aliwasumbua sana Wydad, aliwafunga mabao mawili katika michezo miwili waliokutana, ikiwemo bao kali zaidi alofunga dhidi ya Wydad ambapo alifunga bao la tic-tac. Ashraf Dari alijichanganya, alimenya mpira ukawa umeenda juu kurudi chini, bwana mdogo akaupiga tic-tac ukaweza kwenda kwenye lango. Sasa huyu bwana mdogo nimekupa tu kwa kifupi historia yake akiwa Morocco pale, balaa ambao ameweza kulifanya. Strength yake au niseme ni ubora wake uko wapi? Bwana mdogo huyu ubora wake ni kwamba jambo la kwanza ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kukokota mpira. Manake kama timu imeweza kufanya mid block, manake wamejaa zaidi eneo lao ili kuweza kuhakikisha kwamba Wydad wanakuwa hawana madhara, basi bwana mdogo huyu uwezo wake wa kudribble au kukokota mpira ni mkubwa, akiwa na wastani wa kukokota mipira mara 3.7 na ikifanikiwa kwa asilimia 69. Manake unapata picha hamna mchezaji yoyote wa Wydad ambaye ana uwezo wa kukokota mpira zaidi ya huyu bwana mdogo, kwa sababu wa pili ni Bohra ambaye ana wastani wa kukokota mpira mara 1.3 na akifanikiwa kwa asilimia 80, lakini Bohra amezidiwa na Lahtimi. Kwa hiyo nakupa picha. Lakini vile vile ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kufunga, kufanya mikimbio nyuma ya safu ya ulinzi. Lakini vile vile strength yake nyingine ni kupiga pasi, akiwa na wastani wa kupiga pasi 18.5 ambazo zina ufanisi wa asilimia 67. Hii haraka haraka inakupa picha kwamba ana uwezo wa kucreate nafasi, amecreate nafasi moja, lakini assist wala hana bao. Kwa hiyo lakini nafikiri watu ambao wanafuatilia soka watakuwa wanamjua vizuri kwa sababu alisababisha bao la kujifunga la Rivaldo Götze katika mchezo wa nusu fainali ya CAF Champions League msimu uliopita dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo kwa upande wangu bwana mdogo huyu kama asipochungwa vizuri, wakamwacha awe na nafasi ya kuweza kucheza, basi anaweza akawa na madhara kwa Simba Sports Club. Huyo ni wa kwanza kwenye list. Lakini wa pili ni nani? Wa pili ni Boli Junior Sambu. Nafikiri wana Simba wanamjua, alitufunga kwenye mchezo wa robo finali ya CAF Champions League msimu uliopita. Boli Junior Sambu ni raia wa Senegal, ana miaka 25, ni mshambuliaji wa kati wa kutumainiwa kwa sababu msimu uliopita katika Botola alimaliza kama top scorer akiwa na mabao 13. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anapaswa kuchungwa. Katika mabao 13, mabao yote amefunga akiwa ndani ya box la timu pinzani, kasoro moja tu aliyofunga dhidi ya Shabab Sports Club Mohammedia, Ilikuwa bao pekee alofunga nje ya box. Kwa hiyo mengi anafunga ndani ya box. Kwa nini? Kwa sababu anapenda kusimama baina ya walinzi wawili wakati, na mara nyingi kunakuwa kuna viungo washambuliaji wawili ambao wanaingia ndani kuweza kusupport na kutengeneza watatu dhidi ya wawili ili kuwa na idadi nzuri ya namba dhidi ya timu pinzani. Kwa hiyo kama Simba Sports Club wasipomwangalia kwa jicho la ukaribu, anaweza akawa na madhara, kwa sababu ni mchezaji wa pili kuwa na attempt nyingi zaidi zilizolenga lango, akiwa na attempt 1.7 zilizolenga lango kati ya attempt 2.7 za wastani akipiga. Kwa hiyo nafikiri unapata picha jinsi gani Boli Junior Sambou alivyo na hatari. Na msimu huu mpaka sasa kwenye Botola katika michezo 7 ameshafunga mabao 3, lakini kwenye CAF Champions League katika michezo 5 amefunga bao 1 dhidi ya Hafia FC ya nchini Guinea, akifunga katika ile michezo ya kufuzu hatua ya makundi ya CAF Champions League. Kwa hiyo huyu Boli Junior Sambou anakuwa namba 2 kwenye orodha ya leo ya wachezaji wa kuchungwa. Lakini namba 3 ni nani? Namba 3 anaitwa Ayub El Amlud. Ayub El Amlud. Ayub El Amlud kwanza ni mlinzi wa kulia ambaye ana miaka 29, raia wa Morocco. Huyu jamaa yupo Wydad toka mwaka 2018. Kwa hiyo amechukua ubingwa wa CAF Champions League, lakini vile vile ubingwa wa Botola mara 3. Ana uzoefu, lakini vile vile ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kukokota mpira, kusogea maeneo ya mpinzani, kujaribu kuingia kwenye eneo la kiungo na kuongeza namba kwenye eneo hilo katika na kutengeneza kitu kama watatu wawili wawili watatu, manake box midfield, nyuma kunakuwa kuna mabeki watatu na mbele kunakuwa kuna washambuliaji watatu na kwenye eneo la kiungo kunakuwa kuna wachezaji wanne kama ata drift inside na kuweza kujaza eneo hilo. Manake nini? Timu pinzani inakuwa inajaa katikati na maeneo ya pembeni ya timu pinzani yanakuwa yanabaki wazi, kwa hiyo Lahtimi pamoja na Bohra kuweza kushambulia. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana balaa. Pia ni mchezaji ambaye licha ya kwamba ni fullback, lakini ni mchezaji ambaye anafunga sana mabao. Nafikiri watu wanakumbuka katika mchezo wa nusu fainali ya CAF Champions League msimu uliopita kati ya Mamelodi Sundowns na Wydad, jamaa alifunga bao na kupelekea timu yake kuweza kuprogress baada ya kuwa na faida ya mabao mawili ya ugenini katika aggregate ya mabao 2-2. Jamaa ndo alifungua scoring kwa kufunga bao moja la kichwa. Ni mchezaji ambaye ana strength hiyo, lakini vile vile ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuassist akiwa na assist 18 overall, na katika assist zote 18 kwa asilimia 88 assist zake amezitoa upande wa kulia, ambapo ndo upande pendwa zaidi anapocheza, na nyingi amekuwa akiwapa washambuliaji wa kati kwa sababu huwa anazitoa katika uwanda wa juu wa timu pinzani. Kwa hiyo anaipa timu balance, ana jicho, lakini vile vile anapenda kucheza katika uwanda wa timu pinzani, maanake anapenda kucheza katika eneo la timu pinzani akiwa na wastani wa kupiga pasi 30.1 katika eneo la mpinzani, ikiwa hakuna fullback yoyote ambaye ana uwezo huo wa kufanya. Lakini jambo ambalo unabidi ujue ni kwamba huyu jamaa anashika namba 1 katika listi ya wachezaji ambao wanafanya attempt nyingi zaidi katika kikosi cha Wydad akiwa na wastani wa kufanya attempt 3.0 kwa kila mchezo, huku 2.0 zikiweza kulenga lango. Kwa hiyo kama Simba Sports Club wasipomchunga, nafikiri anaweza akawapa madhara makubwa sana kwenye lango lao. Huyo ni namba 3. Lakini namba 4 ni nani? Namba 4 anaitwa Saifeddin Bohra. Saifeddin Bohra. Na huyu ndo atatufungia listi ya wachezaji wanne ambao ni hatari zaidi ambao Simba wanapaswa kuwachunga. Saifeddin Bohra kwanza ni kiungo mshambuliaji, ana uwezo wa kucheza upande wa kushoto kwa sababu anatumia zaidi mguu wa kulia, lakini vile vile ana uwezo wa kucheza kama kiungo mshambuliaji wa kati, yani central attacking midfield, lakini vile vile hata ukimweka kushoto ana ubonda. Huyu jamaa kwanza ana maelewano mazuri sana na Boli Junior Sambou kwa sababu ni kugusia kitu kimoja. Unajua Wydad ndio timu ambayo Afrika kwa sasa hivi kwenye michuano ya CAF Champions League kwa wastani wanaongoza kwa kupiga mipira mirefu mingi zaidi, ikiwa inaongoza kwa kupiga mipira 27.0 kwa wastani, ikifuatiwa na Simba Sports Club ambayo inapiga mipira 25.3 kwa wastani. Kwa hiyo maana yake ni nini? Katika ile mipira mirefu, mfano unaipress Wydad, mbele wanakuwa wanabaki Boli Junior Sambou pamoja na Saifeddin Bohra pamoja na Lahtimi, hao watatu. Lakini mara nyingi Bohra pamoja na Boli Junior Sambou wanakuwa juu zaidi, ili inapopigwa mipira mirefu basi wanaweza kuiwin na kuweza kuprogress juu ya kiwanja. Na kudhihirisha hilo ni kwamba Boli Junior Sambou amepewa assist 2 na huyu Bohra kwa aina hii ya mipira, yani kwenye transition. Labda mpira unatoka zimepigwa pasi kwenye counter attack, alafu Bohra ana assist kwa Boli Junior Sambou, ame assist mara mbili kwa aina hii ya mipira. Kwa hiyo nafikiri ni mchezaji wa ambaye ana, lakini vile vile ni mchezaji ambaye ameisababisha penalty Anaingia kwenye listi ya wachezaji sita ambao wamesababisha penalty. Huyu yumo kwenye CAF Champions League msimu huu na hiyo penalty imetokana na mchezo kati ya Wydad dhidi ya Simba. Manake tulivyocheza nao alikuwa mwiba na ameweza kusababisha penalty. Kwa hiyo ni mchezaji hatari kwa sababu ana dribbling, ana uwezo wa kudribble. Nafikiri nimetoka kuelezea mchezaji wa kwanza wa Wydad ambao anaongoza kwa kufanya dribble per 90 ni Lahtimi ambaye ana dribble 3.7 na zikifanikiwa kwa asilimia 69, alafu anafuatiwa na huyu Sefedin Bohra ambaye yeye anafanya dribble 1.3 na ikifanikiwa kwa asilimia 80. Kwa hiyo nafikiri hata ufanisi wake wa matendo nafikiri unaonekana. Lakini vile vile licha hivyo ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kuchezesha timu kutokana na uwezo wake wa kupiga pasi, akiwa na uwezo wa kupiga pasi muhimu au wanaita key pass 1.7 kwa kila mchezo, lakini vile vile pasi 18.9 kwa kila mchezo kwa wastani na zikiwa zina ufanisi wa asilimia 75. Nafikiri hapo unaelewa jinsi gani jamaa alivyokuwa hatari. Na kwa nini anakuwa hatari? Kwa sababu ni mchezaji mwenye kasi, uwezo wa kushinda vita moja versus moja. Kwa sababu Simba inashambulia katika umbo la 3-2-5, maanake kunakuwa mbele kuna wachezaji watano ambao wanaunda eneo la ushambuliaji, ukimjumuisha na fullback ambaye mara nyingi anatumika ni Shomari Kapombe, nyuma kuna baki mabeki watatu na katikati wanabaki wachezaji wawili kwenye eneo la kiungo ambao mara nyingi ni Fabrice Ngoma na Sadio Kanouté. Sasa ukiwa unatumia umbo hili kwenye kuattack kama inavyoonekana hapo, mara nyingi maeneo ya pembeni yanakuwa yanabaki wazi. Sasa maeneo ya pembeni yakibaki wazi, nini kinatokea? Maeneo ya pembeni yakibaki wazi, kunakuwa kuna waacha mawinga kuweza kufanyaje, kuweza kucheza maeneo ya pembeni, yani kuweza kupata nafasi kubwa, kuweza kuprogress mipira maeneo ya pembeni. Kwa hiyo hii mara nyingi huwa inapelekea timu kuweza kufanyaje, kuadhibiwa kwenye transition. Kwa nafikiri kama Simba watawaacha, basi Bohra na Lahtimi wanaweza wakawa mwiba mkali zaidi kwenye eneo la walinzi. Nafikiri hilo ni jambo la kuzingatia. Kwa hapo ni Simba Sports Club, Abdelhak Benchikha kuangalia sasa namna gani ya kuweza kuwadhibiti hawa wachezaji wanne ambao kwangu mimi nimewaweka hapo kwenye list. Na kukumbusha tena, NWAKA Hardware ndio wauzaji wa bidhaa mbalimbali za ujenzi kama nyundo, misumeno, vitasa vya kisasa. Ukifika pale mtaa wa Kipata na Kariakoo, basi wewe piga simu namba 0655 155 096, alafu mwambie bwana, mimi nimeagizwa na Dullah. Dullah ameniambia hapa kunauzwa vifaa mbalimbali vya ujenzi tena vya kisasa na ambavyo vinadumu na vina guarantee. Kwa hiyo ukifika pale utafanywa punguzo la bei kwa sababu umetumia mgongo wangu bana. Kwa hiyo mimi nimeshakuombea punguzo, au sio? Lakini vile vile nipende kutoa shukrani za dhati kabisa kwa wana Simba Pro wote ambao wao kwa umoja wao wamehakikisha kwamba naweza kusikika vizuri hapa na kuonekana clear kabisa, pamoja na kuwaletea video mbalimbali za uchambuzi na mambo mbalimbali ya kina ya soka. Kwa hiyo nifikiri hilo ni jambo ambalo nipende sana kutoa shukrani zangu. Vile vile kama bado huja subscribe, unaweza ukabonyeza neno subscribe kisha ukabofya alama ya kengele na kuturn on notification ili ninapotoa tu video zangu uwe wa kwanza kuzipata, au sio? Kwa leo nimeishia hapo, tukutane katika video zijazo.